Wewe hujawahi kuona matajiri wengi wa sasa hivi ni wale waliokuwa na maisha magumu sana. Unajua kwa nini? Mungu anataka utakapofanikiwa ukumbuke ulikotoka. Amen. Saa nyingine na kijana wangu ndo ananiendeshaga nikiwa nyumbani mikutano ya huko. Anashangaa tu saa nyingine namwambia simamisha gari, simamisha gari. Nini mzee? Nasema tumbebe huyu. Mzee tutafika? Nasema nakumbuka nilivyokuwa natamani magari. Likipita nasema hivi hawajaniona kweli nilivyochoka namna hii. Sasa mimi sasa nimeanza kuwa na maono ya kuona waliochoka. Namwambia wewe simama alafu muulize huyu mtu anaenda wapi. Unashangaa nasema anaenda kilomita 7 kwa mguu. Unamuuliza sasa ungefika saa ngapi usiku? Anasema sasa ningefanyaje? Unambeba. Kwa nini? Nakumbuka nilikotoka. Saa nyingine Mungu anakupitisha vipindi vigumu vya kuishiwa, vya kutokuwa na kitu kabisa, vya kulala bila kula, kulalia maji, kulalia mahindi yale sisi kwetu tunaita bisi. Yaani mahindi kabisa unalalia hayo. Wakati mwingine unalalia vitu ambavyo hata sio. Unapita kipindi kigumu. Mungu anataka yale mafanikio yatakapokujia uje ukumbuke vipindi hivyo, na wewe uwasaidie wasio na uwezo. Uwasaidie. Usifike mahali pa kusema wamekwama kwa sababu hawatumii akili sawa sawa, na nini. Kumbuka na wewe ulikotoka, na wewe ulipita kwenye vipindi vya namna hiyo. Saa nyingine niliwahi kuhubiri hapa kwamba wakati mwingine Mungu anakupa vingi ili wasaidie wasio na vitu. Amen. Unanielewa? Umoja ndani ya familia, jinsi ambavyo unaweza kuifanya hiyo familia ikakua, ikastawi. Ndio maana tulisimama na ule mstari Zaburi 133. Unasema tazama jinsi inavyopendeza ndugu akifika mahali tukabebe Yesu ambaye ndiye ulikaa kwenye tumbo lake miezi 9, akakulea, ukanyonya maziwa yake, amekusomesha, umepata mpaka kazi. Leo ndo anamkosi kukuhamisha wewe. Na wengine mnatafuta visingizio. Ngoja leo nikwambie ukweli. Saa nyingine usitafute mchawi wakati mchawi ni wewe mwenyewe. Kuna kijana mmoja alinipigia simu akasema, mchungaji, naomba uniombee. Maisha yangu yani yamerudi nyuma, kila ninachofanya hakiendelei, nikishika hela sioni zinakokwenda, sijui nafikiri kuna mikosi. Nimeenda mpaka kwa watumishi wakaniambia wazazi wangu ndio wanaosababisha mimi nisifanikiwe. Nikamwambia wewe kijana, inawezekana network imekatika, ngoja nikupe ukweli. Akasema samahani, wameniambia wewe ni mzee wa kujilipua, hebu naomba uwe polepole, ujaribu kufariji moyo wangu. Nikasema no, siwezi kukufariji, nimeshagundua tatizo lako. Nikasema wewe unasema unafanya kazi, unapewa mshahara, alafu hela zinayeyuka. Nikasema wewe usiniletee ujinga wako hapa, hela haziwezi kuyeyuka kwenye mifuko. Nikasema moja kwa moja wewe nahisi kabisa utakuwa malaya, utakuwa na wanawake wengi. Hao ni kweli, hao ni kweli. Sasa kama wewe una wanawake wengi, unategemea hela zikae kwenye mifuko kwa namna gani? Nikamwambia unajaribu kutafuta kwamba ni wazazi ndio wamesababisha wewe usifanikiwe. Yaani unausahau malaya wako kwamba ndio unaokufilisi. Nikasema wewe unawafahamu viumbe hawa wanaitwa mabinti malaya, hawajawahi kulizika. Wanakukomba alafu bado wanasema hazitoshi. Alafu unakuja kupigia simu wachungaji wa kuombee hela zikae mfukoni ila uendelee na umalaya. Hii miujiza itatokea wapi? Nikamwambia kinachotakiwa hapa wewe ni kuokoka, tubu, mpe Yesu maisha yako, akubadilishe, uone kama fedha hazitakaa kwenye mfuko. Yaani unaendekeza umalaya, unabadilisha wanawake kama daladala, alafu leo unasema pesa hazikai. Nikamwambia rudi kanisani. Rudi kanisani, kaombe msamaha kwa Mungu wako, utubu, uokoke, umrudie Mungu wako, alafu uje unipigie simu ndani ya mwezi uniambie tena pesa hazikai. Nikamwambia yaani unaendekeza ulevi, unalewa paka wale wahudumu wa baa wanaanza kukusachi, wanaondoka na hela zote. Unarudi nyumbani na trouser peke yake, hela zote zimeondoka. Alafu naamka asubuhi kutafuta namba za wahubiri, mniombee hela hazikai. Unajua kuna watu Unamshangaa. Mwingine akasema, mchungaji, niombee, ndoa yangu haiko vizuri, yani hatuna amani, uombe amani itokee. Nikamuuliza mara ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Akasema hii ni kama sasa huu mwaka wa 6 sijakanyaga kanisani, mwaka wa 6. Nikasema ndio unanipigia simu nikuombee. Nikamwambia pambana na hali yako, upambane shetani akunyoshe mpaka uone umuhimu wa kuja kanisani. Yaani wewe hujaenda kanisani miaka 6, unaniambia mimi nikuombee? Niombe kwa Mungu yupi? Nikamwambia hivi, kwa nini mnatufanya wachungaji kama waganga wa kienyeji? Mnatufanya kama watu ambao sisi ndio tunaofanya. Sisi tunamwakilisha Mungu aliye juu. Sisi ni watumishi wa Jehova. Yeye huyo tunayemuomba kabla hajafanya anakuangalia wewe. Nikasema wewe hujaenda kanisani miaka 6, unasema nikuombee. Nikuombee kwa Mungu yupi? Kwa Mungu wa mbinguni, huyo ambaye hujamwabudu miaka 6. Mbona hata Mungu ataniona mwenda wazimu? Nikamwambia wewe niambie mchungaji niongoze sala ya toba nimrudie Mungu wangu. Ukishamrudia, akisha kuwa baba yako, wewe mwenyewe utakuwa na uwezo hata wa kumuomba. Leo huna uwezo wa kumuomba, maana Mungu sio baba yako, mlishakosana miaka 6. Sasa sijawahi kutana na wachungaji makatili kama wewe. Nikasema ndio, hata Mungu hawekagi wengi. Ametuweka wachache wa kunyosha wenye vichwa vilivyopinda kama cha kwako. Kwa hiyo mchungaji unasemaje sasa? Nikasema hapo hapo ulipo kwenye simu piga magoti. Uko tayari kuokoka? Niko tayari. Nikasema usiseme niko tayari kwa sababu nataka maombi. Uwe serious. Nikamwambia nakupa muda. Fikiria kwanza. Unanipa muda, kesho asubuhi unipigie. Umjadili na mke wako, umwambie tumrudie Mungu, niwaongoze sala ya toba wote. Alafu muone kama upendo haujarudi ndani. Wakasema sawa. Kesho yake wakapiga simu. Tuko wote. Nikasema weka round speaker. Mchungaji, na ukifika ofisini kwa mchungaji unipigie simu ni proof kwamba kweli upo kanisani. Akaenda kwa mchungaji, kaongea naye, akasema huyo nimemuongoza sala ya toba, msaidie kwenye maisha ya kiroho. Walikuwa wamerudi nyuma, akasema kweli kwa sababu namba yao nilisave. Ilipopita mwezi nikampiga, umerudi, kila kitu kiko sawa. Nikasema wewe unamkataa Mungu, unataka vitu vyake. Unamkataa Mungu, Mungu anakuwepo na full package ya kwake. Ukimkataa Mungu maana yaani wewe unataka vitu vya Mungu, Mungu humtaki. Ndio wale waliomwambia Yesu, oh, unajua jana ulituhubiria vizuri tumekufuata. Akasema mmenifuata kwa sababu mlikula mikate. Akasema hii jamaa anaelewa huyu. Akasema hebu fanya fanya tena. Hili akasema leo hakuna cha mkate. Leo toka juu. Wakasema kama wa duniani wenyewe ulituchanganya, huo wa juu si ndio utakuwa mtamu zaidi. Wakasema huo utupe siku zote, hatutaki kukuomba omba mara mbili mbili. Tupe huo siku zote. Akasema ya aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Akamwambia pardon. Sasa nawaambia aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Wale ambao nafikiri hawakuwepo jana wakaanza kuuliza, huyu ndio mlisema anatengeneza mikate, kumbe mshirikina anafundisha watu kula nyama za watu na madamu ya watu. Wakasema yuko hivyo hivyo, ana maneno magumu, lakini mwishoni subirieni mikate. Akamwambia hakuna cha mikate, babu zenu walikula mana jangwani, lakini mbona walipotea? Leo hakuna, leo mimi mwenyewe ndio chakula kishukacho kutoka juu. Wakasema hatujawahi kuona mhubiri kama huyu. Wakamwacha wote wakaondoka. Hata wale ushers 70 wakaenda pamoja nao. Wakabaki wale kamati tendaji mitume 12, na wenyewe mguu mmoja nje mwingine ndani, wanasubiri Yesu aombe msamaha, awaambie excuse me, unajua sijajiona, nimejikuta tu limetoka. Akawaambia hata nyie mkitaka kuondoka mlango uko wazi, lakini ni hiyo. Petro akarusha taulo kuokoa jahazi, akasema tuende kwa nani Bwana? Tuende kwa nani? Hata kama mengine magumu tutaelewa kesho kutwa, lakini kwako hatuelewi. Hatuondoki, tumesha kuzoea. Sisi siku nyingine tena ulihubiri habari za mpanzi hatukukuelewa, tukaja kuelewa siku ya tatu.
Fuata Yesu kwa sababu ya mikate. Ndio maana leo usione watu wamejaa kwenye mahema, wamejaa kwenye makanisa, ukifikiri wote wanampenda Mungu. Rafiki, ngoja nikwambie ukweli. Wengi ni wafuata tumbo, wengi ni wafuata baraka za mwili, wakati za kiroho hawana habari nazo. Ndio maana ukihubiri injili ya kweli, wewe ni adui. Wao wanataka watabirie maisha ya kimwili tu. Pokea manyumba, pokea magorofa, pokea magari. I receive papa, I receive. Una receive ukiwa mtoto wa nani? Yaani wewe ni mwana wa Ibilisi, una receive kitu gani? Yaani mtu ni malaya, kanyang'anya mume wa mtu. Hata alipokuwa anaenda hiyo kanisa, amemwacha nyumbani mume wa mtu. Anasema receive. Si ukarudishe kwanza mume wa mtu. Si ukarudishe kwanza ulivyoiba. Yaani kahaba kabisa. Hata aliyempangisha nyumba ni mume wa mtu, ndiye anayemlipia, ndiye anayempa nguo, ndiye anayempa kila kitu. Alafu anakoma I receive. Yaani watu wanatafuta baraka za kimwili. Na ndio maana siku hizi ukitaka uwe mhubiri unayekubalika sana, shughulika na maisha ya watu ya kimwili, sio ya kiroho. Ndio maana angalia hata posta zetu hizi za matangazo haya. Yaangalie tunavyoyaandika. Wagonjwa na wenye shida mbalimbali wataombewa. Uliwahi kuliona tangazo linasema na walevi watatubu? Uliwahi kuliona tangazo na malaya wataokoka? Uliwahi kuliona tangazo linasema na wachawi watarudisha matunguli yao? Uliwahi kuona wanasema sijui watu wataponywa kiroho? Yaani tunashughulika na miili tu ili tuwashawishi. Ndio maana hata majina ya makanisa yamekaa kimwili mwili. Mtu mmoja aliniambia injili yako utakosa soko. Sikosi soko. Hivi nina mialiko ya mpaka mwaka kesho. Yaani huu furu kabisa. Hapo mchungaji anasema tuje hapa. Yaani inabidi nitumie namna yoyote, kwa sababu mimi hata kukaa na familia ni mkutano nimepanga. Kwamba wiki hii mpaka hapa mkutano wa familia, wiki hii maana vinginevyo naweza kujaza kalenda zote. Mpaka leo napigiwa simu kila siku, sasa nakosaje soko? Mungu atanituma hata kwa watu wasiotaka wakasikie injili ili tuwasaidie watu kiroho. Kimwili saa nyingine mafanikio ni akili yako tu, tulia. Usifikiri kuna mahali watakupa gari. Nataka niombe gari. Hujishughulishi, huna kazi ya kufanya, unafikiri utalikuta hapo junction wamelisahau. Fanya biashara za kwako, uwe na discipline. Achana na makahaba, achana na kutumia mali hovyo hovyo. Tulia, utajenga nyumba, utanunua gari, utafanya kila kitu. Kama ufanyi kazi, utaendelea kuwa masikini. Unabaki tu kutafuta wahubiri, receive. Vya kiatu kinakaa upande. Receive. Mwangalie jirani yako, mwambie fanya kazi. Mwambie uwe na discipline na fedha. Vinginevyo utaendelea kutapeliwa kila siku. Mama mmoja alikuwa analia Tanzania, ameuza nyumba. Huyo amemwambia ukauze nyumba ulete umtolee Bwana ili upate baraka. Sasa unajiuliza, hivi baraka ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu si ni nyumba? Sasa unauza nyumba ukapate baraka, ili hizo baraka ufanyeje sasa? Kwa sababu tunataka baraka ili ujenge nyumba. Yaani nyumba ndio baraka ya kwanza. Magari ni uvivu wa kutembea, vitu vingine hivi ni nini, lakini nyumba ni ya msingi na ya muhimu. Ndio maana Tanzania hakuna baba mwenye gari, kuna baba mwenye nyumba. Ndio maana fedha zikikutembelea, je, ndio baraka za kwanza. Nyumba una mahali pa kuvihifadhi. Sasa mtu anasema uza nyumba ili upate baraka. Sasa hizo baraka tena nyumba uliouza. Yaani wengine, yani vitu vingine ujinga. Paka unatamani kama ungewaona umpe kofi moja zuri paka akili yake ikae sawa. Inawezekana ubongo umecheza. Piga kofi ubongo ujiseti. Yaani hivi tunavyoongea anaishi nyumba ya amepanga aliyekuwa na nyumba. Mama nyumba. Yaani Mungu alikupa jinga.
Nyinyi mtaibiwa mpaka mnyooke. Na mimi naomba waendelee kuwaibia, labda mtashika akili. Wewe unaona mtu hashughuliki na maisha yako ya kiroho. Yaani hakuonyi kwa dhambi yako, hakuonyi kwa matatizo ulionayo, hakuonyi vile, hashughuliki na dhambi ulizo nazo. Hushituki. Hivyo nakuandaa kwenda mbingu gani? Kwa nini ashituki maisha yako ya kiroho yasivyokwenda sawa? Haulizi binti unakaa na nani? Maisha yako yakoje? Wakati maisha yako yote yani ni uzinzi mtupu. Kanyumbu liko panga umepangiwa uzinzi, nguo unazovaa uzinzi. Yaani kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kukupa mume wa kwako kwa sababu umedandia waume za watu. Hao wanakuchelewesha hayo magari ya mkaa. Yaani ni jitu limeshindwa kutunza mke wake, ndio litakutunza wewe. Ameshindwa kutunza mke aliyemzalia watoto. Hamjali. Alafu hey, ananipenda kweli kweli. Akisha kuchoka atakudampa. Alafu utarudi tena, mniombee na mkosi. Kwa nini? Kila mwanaume anayepata ananiacha. Ni waume zako kweli? Huna aibu mpaka kwenye ofisi ya mchungaji unasema waume naopata wananiacha, walikuwa wa kwako, mwizi wewe. Yaani mwizi unaenda kushitaki polisi kwamba TV niliyoiba wameniibia. Hey! Sijui kanisa tunalipeleka wapi? Sijui usanii huu utaisha lini makanisani? Huu usanii utaisha lini? Najua hapa kuna watumishi wengi wananifuatilia kwenye mitandao. Nawaambia kama tusipowaambia ukweli hawa watu Mungu ametuwekea wakae chini yetu, tutakuja kulipa, tutakuja kulipa. Tutatoa hesabu ya hawa watu. Kwa sababu Mungu akisha kupa umati wa watu ukakuamini, ukakaa, ukawa unaenda, unarudi, unapanga program, wanakuja. Hawa watu wanaamini wewe ni mdomo wa Baba aliye juu. Wanajua watapokea vitu kutoka kwa Bwana. Sasa wewe unakuwa blinded. Yao huoni nini? Una amani tu. Mwangalie jirani yako, ukiona anabadilika sura ndio huyo anayemshughulikia. Kwa kuna watu wanatafuta mchawi wa maisha yake wakati yeye mwenyewe ndio mharibifu. Unaanza kusema inawezekana mama ndio baba ndio anasababisha mikosi, sijui nani anasababisha mikosi. Mikosi unayo mwenyewe, unaenda kutafuta watu. Pesa nikipata zinatoweka tu. Yaani wewe ukawe na malaya watano bado hela zikae. Unaamka asubuhi huyu anataka za saruni. Unaamka asubuhi huyu anataka za nyumba. Unaamka asubuhi huyu anataka mtaji wa duka. Unaamka wote hao hapo hapo. Utakuwa na pesa gani zitakazokaa? Usitafute mchawi. Usitafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe na tabia zako. Acha kuwachafua wazee wa watu, walishakulea tayari. Acha kuchafua si babu waliokufa. Mizimu ya mababu ndio inafikira. Wewe ndio mwenyewe, ndio mzimu mwenyewe ambaye hujatulia. Unatafuta mizimu ya wazee. Nafikiri ndio imefanya nisifanikiwe. Yaani hukai kufanya evaluation ya maisha yako ya kiroho yakoje. Huo muda huna, una muda wa kutafuta mizimu ya mababu. Kwa nini usikae chumbani kwako uwe mhubiri mwenyewe? Yaani siku hiyo uwe ndio preacher. Useme hivi maisha ya Wakristo wanayopaswa kuishi ni kama haya? Hivi maisha nayoishi ndio yenyewe? Maombi sina, ibada imekufa pale nyumbani. Yaani huna ibada kabisa, huna maombi kabisa. Alafu nategemea nguvu za Mungu ziwe juu yako. Nguvu za Mungu zina network yake.
Huwezi kuondoka kwenye network ya Safaricom utegemee bado utapiga simu. Kwa hiyo sema umoja ndani ya familia, tunamaanisha kwamba mnapokaa pamoja kwa umoja ni rahisi kuyafikia mafanikio yenu. Usikubali shetani aanze kukutenganisha na ndugu zako. Unaanza kujenga chuki tu, mdogo wangu huyu simtaki, huyu si nani simtaki, huyu si nani simtaki. Huyu nafikiri ndio ananisababisha mikosi. Huyu ndio nafikiri si nyota yake ni mbaya. Nyota ya mke wangu haiko vizuri. Hasa kama ya kwako inang'aa, si ing'arishe isafishe na ya huyu.